Naam, hujambo na karibu tena katika podcast yetu ya The Unsaid. Kama kawaida ndani ya The Unsaid, mahali ambapo kuna mazungumzo ya kweli, ule uponyaji wa hisia na pia vilevile ukuaji binafsi. Na siku ya leo tutakuwa tunazungumzia swala ambalo linagusia wengi, maanake katika haya mahusiano bwana, kuna mambo yanafanyika, na hili swala ni swala ambalo wengi tumeweza kukumbana nalo, wengine tuka ignore, wengine tukakubaliana nayo. Lakini kabla niweze kukujuza ni swala gani hasa lile ambalo tutakuwa tunaliongelelea leo, kwanza kuweza kuwatambua wadhamini wetu wa podcast hii ya The Unsaid. Kwanza tuko na Nature's Orchard. Nature's Orchard ni kahawa thungu ambayo ni ya uhalisia kabisa. Kahawa hii ni kahawa ambayo ukijipatia pack yako leo, sidhani kama utarudi nyuma. You won't turn back. Ni kahawa ambayo ina uhalisia kabisa. Na pia vilevile siwezi acha nyuma Kaya Digital. Kaya Digital wana offer services kama vile photography, videography, iwapo labda pengine una sherehe, ni harusi, ni kitchen party, birthday party, sherehe yoyote ile ambayo you want to be covered, bila shaka wana offer such services na katika bei ambayo ni friendly kabisa. Nambari za kwao ziko katika skrini yako hapo. Iwapo unahitaji services zao unaweza kuwapata. Na katika mandhari ambayo tuko ni Diani Beach Park. Diani Beach Park ni mahala ambapo tuko na accommodation, kuna four bedroom house, kuna three bedroom house, very spacious, very clean, karibu na baharini, just 3 minutes walk to the beach, na pia vilevile karibu na airport ya Ukunda ambapo usafiri uko sorted kabisa. Kwa hivyo iwapo labda pengine unataka kwenda vacation ama kuja vacation na familia yako, labda group of friends ama honeymooners, ama wewe mwenyewe tu unataka mahali ambapo kumetulia, uje ufanye mambo yako ya biashara ama kutulia tu, kuregesha mwili shukrani, bila shaka hapa ni mahala sahihi kabisa. Nambari pia ziko katika screen ya kwako hapo. Iwapo utahitaji services za kwao, unaweza kuwa contact ili uweze kuzipata. Naam, karibu tena. Mimi wananiita Clara Rongoma, na kama kawaida huwa niko naye mchanganuzi wa maswala ya kimapenzi. Nitakuwa namkaribisha pale baadaye baadaye, lakini kama nilivyokuambia kwamba leo tunazungumza swala ambalo linagusia wengi katika mahusiano, red flags na green flags. Saa zingine tunaweza kuona red flags, lakini kwa sababu ya ule upendo ambao tuko nao kwa yule mtu tunashindwa kutambua kwamba hizi ni red flags ama tunazi ignore, lakini mbeleni zikatuletea shida. Saa zingine pia tunaona green flags ndiyo, lakini tunaona ni jambo la kawaida hili na tunadharau na inafika pahali unakosa mtu mzuri kwa sababu uliziona zile green flags na bado ukaweza kuzi ignore. Kwa hivyo mgeni wetu leo atakuwa analichambua swala hili ama tutakuwa tunalichambua kwa pamoja, tuweze kujua zile red flags ambazo tunapaswa kuzitambua. Atakuwa pia vilevile anatuelezea zile green flags pia ambazo tunapaswa kuzitambua na kuzizingatia. Maanake mara nyingi tunakosa watu wazuri jamani. Unapata hao wameenda, kesho unaangalia unasema, I wish I knew, I wish I knew. Ndo ashakutoka hivyo. Anyway, wacha nimkaribishe Sarah Favor ambaye ni mchanganuzi wa masuala haya ya maisha, sana sana mahusiano ya kimapenzi. Karibu sana Sarah Favor.
Asante Clara.
Waendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru.
Ehe, za tangu wiki jana?
Ni nzuri, unajua wapenda kunifurahisha.
Naona wacheka kwa sababu gani? Mpaka nataka kukuuliza mwenzangu, ushaacha chombo kizuri kikaenda, ukajuta?
Ah, bana Ni hii wiki nimeacha chombo kizuri.
Kwanza hiyo story.
Hii wiki tu. Hii wiki nimeacha chombo kizuri kikaenda, nikasema, "Haidhuru lakini."
Haidhuru.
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 Vyombo viko duniani.
Utapata.
Wacha niamini, wacha niamini Chombo ama hichi chombo itabidi nikirudishe.
Kabisa. You want to turn back the hands of time.
The hands I want to see kama naweza tumia my feminine charm.
Is it possible?
Nirudishe chombo. Ikiwezekana.
Ah, Clara, narudi nikwambie.
Wanasema bahati haiji mara mbili, my friend.
Ah, kwangu itabidi
Ishakutoka, ishakutoka.
Jamani, irudi mara ya pili. But yeah, it's interesting. It's an interesting experience. So niko na azimio la kuenjoy hii topic sana, Clara.
Me too.
Yes.
Me too.
Yes, so
Kwanza nataka kujua hizi red flags ambazo labda tunaziona na kuziignore, labda unaona ni kama gani? Ama red flags, kabla tufike huko, hizi red flags zenyewe ni nini hasa?
Red flag tunaweza sema ni yale mambo ambayo katika mahusiano yenu, na sasa kwa sababu tunaongea kuhusu mambo ya mahusiano ya kimapenzi tuna base na hapo, lakini inahusisha area zote, ni kazini, ni na familia, mahusiano yoyote tu between binadamu. Lakini sasa kwa mahusiano ya kimapenzi, red flags ni yale mambo ambayo mwenzi wako atakufanyia ama atafanya ambayo yamekuonyesha, yamekupa ile picha ya kuwa hapa mahali huko si salama na pale mwaelekea patazidi kuwa si salama.
We unaingia katika hatari, lakini una ignore.
Una ignore hii mahali hapa huko ni moto, kule ambako mtaendelea kusonga utachomeka. So those are the red flags. Inakuon, huwa zinatokea kukuon kuwa huyu mtu uko naye kuna more to it na si mahali salama kwako, wacha tuseme hivyo tu.
Okay. Lakini hata hivyo saa zingine unaweza kuwa labda pengine unaona, lakini ukiangalia huyu mpenzi wako na jinsi unavyompenda, unaona labda pengine huenda atabadilika tu, labda pengine hili jambo amelifanya tu kwa wakati huu, labda ata change.
So nishawai mention hapa kwa podcast yetu ya The Unsaid kuwa I have been married before and nika go through divorce. Na nisha mention pia kwa over and over again kwa hii podcast yetu, Clara, kuwa childhood trauma inachangia pakubwa venye huwa tunajihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Mbona nimesema hivi? Sababu nitaka kuweka wazi jambo ambalo maybe watu wengine hawatalifurahia ama lingine litawapatia mwamko. Wanawake wote ama wanaume wote ambayo washawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na yakaenda zegemnege ama hayakufaulu kwa kiwango tofauti tofauti, huwa tuliona red flags alafu tukaignore. Hakuna mahusiano yoyote ambayo yameenda up to break up, yameenda up to separation, yameenda up to divorce that mtu ukimhoji vizuri, umweleze, aseme kuwa hakuna red flags. Hapana, Clara. Huwa tuliona red flags tukaziignore.
Aliziona lakini
Mimi nikiwa mmoja wao niliona red flags na nikaignore.
Na sasa kwa nini mtu azione red flags hizi kabisa na bado akaignore?
Una ignore kwa sababu your childhood trauma. Unakumbuka venye tuli discuss kwa podcast fulani, tulikuwa tunasema wakati ume go through trauma, Clara, mind yako badala ya kuona chaos as chaos itaona chaos as chemistry. So wewe uko na huyu mtu, unaona kambe unapenda huyu mtu, lakini haupendi huyu mtu. Unapenda venye huyu mtu anakukumbusha how it feels to be hated, how it feels to be mistreated, how it feels to be controlled. And then mwili wako inaionyesha kambe ni love, but it's actually chaos. So hawa ambao wameona red flags na wakaziignore, si ati tuwalaumu. Ile tunaweka wazi ni kuwa ni sababu akili yako ama maumbile yako venye yamekuwa ni kuwa huwezi tofautisha zuri na baya Maishani vizuri.
baya. We?
That is why watu wanafaa kutilia mkazo sana kuprocess their childhood trauma. It is that serious, imagine, Clara.
We?
Waona hapa ni moto, nikikanyaga nitapotoka ama nitachemeka, lakini wao waona huo moto kwako unaashiria kama ni jambo la kupuuza ama ni jambo waweza lirekebisha. Kama wanawake tunapenda kujidanganya hivyo, tutaomba, tutafunga, ha?
Atabadilika.
Atabadilika, nitafanya mambo yangu, nijue venye nitafanya abadilike, lakini habadiliki. Lakini kama huyu mtu Atakuwa ako sawa, ameprocess childhood trauma zake, ama amelelewa katika mazingira ambayo hayakuwa na childhood trauma. Akiona moto, akili yake inaashiria hii ni moto, and so you respond accordingly. Yeah, so hapo ningependa watazamaji wajue, wewe ukiona red flag na uentertain hiyo red flag ama uipuuze, ni sababu ya nini? Childhood trauma zako bado hujaziprocess.
Na si kwa sababu ati ya lile pendo ambalo uko nalo kwa yule mtu.
Hakuna pendo, hakuna pendo.
So unampenda tu sana, like you love this person.
Nikupatie mfano, wacha tu nikupatie mfano hai. Clara, wakati uko, tuseme for example, shambani tu, ama ukiona kitu cha hatari, kitu cha kwanza unafaa kufanya ni nini? Kwa mfano uone nyoka tuseme,
Atoroka mimi kitu cha kwanza.
Unaona,
Hata sitafuti mti ni mgo, mi ukimbia.
Unatoroka na ukipiga nduru, si ndio?
Kabisa.
Lakini sasa hiyo ni sababu wewe it's your innate building, not tumefundishwa, tumeumbiwa nayo. Ukiona hatari you flee ama you fight ama you freeze. So kuna wale watu ambao wakiona huyo nyoka badala ya akimbie akipiga nduru ama ampige, wajua anafanya nini? Amefreeze. Wewe unaona kama hiyo ni normal ku respond in such a situation? Ati uone nyoka ni hatari, si ndio?
Hatari.
Imagine this is the same way we do in life. Yes. Kwa sababu gani? Wewe yale maumbile yako ambayo Mungu amekuumba ya kuwa ukiona upendo iwe ni upendo, huna uwezo wa kuona kama upendo. Na ni sababu gani? Childhood trauma.
Traumas.
Kule ndio inakufanya sasa upendo uta... Na ni vizuri sana umesema kwa wale ambao tumeona green flags afu tukazipita. So ukiona upendo wa kweli, wewe unaushuku ama una ignore. Lakini ukiona red flag you relate with it as normal kwa sababu umezoea chaos. Sijui kama umenipata vizuri hapo.
Nimekupata. Na labda nikuulize swali. Okay, niko hapa mahali labda naona zile red flags ambazo nazi ignore. Je, kunaweza kuwa na red flags zingine ambazo you cannot even see but mtu ako nazo, si yale matendo ambayo labda pengine mtu anayafanya. Like kuna yale maneno ama kuna vile vitendo mtu atafanya, unaona hapa, lakini tuna ignore, tunaona ah, labda pengine atawacha tu, labda huu kuongea ongea hivi labda tu atatulia. Maana kuna wale wengine mtu anakuongelesha vibaya, lakini unasema ah, huyu naye ni tabia yake, anapenda kuongea hivi, hatuoni kama zile ni ile ni red flag.
Red flag, yeah.
Je, kuna red flag zingine ambazo labda pengine mtu anaweza kuwa nazo lakini ukakosa kuziona kwa haraka?
Ile nitasema ni kuwa labda wanaiashiria kwa upande wa kiasi kidogo kidogo kidogo, na kulingana na venye tumesema background yako umetoka wapi kivipi, then itaashiria kama uliziona ama ulipuuza. But haswa haswa hakuna mtu ambaye atakuashiria red flags na ukose kuona. Ama hakuna mtu ambaye atakuficha red flags. Lazima kuna zile mambo ndogo ndogo ambazo, wacha nikupatie kwa mfano. Ndo umeanza kudate mwanaume na katika haya mahusiano yenu ya kimapenzi, tuseme for example umepelekwa out. Alafu ukipelekwa out, kitu ya kwanza, si mmepanga tutaenda mahali fulani, alafu mwanaume anafika pale mahali, hajui wewe ulifika vipi pale mahali.
Like hajui vipi, hakukupatia transport ama hakukupangia kwamba utafika vipi,
Like, hakukupatia transport na hakupanga na mwanzo hata hakujali venye utafika. That's a big red flag.
So unajua kuna sisi ma independent ambao we don't even care.
Hapo ndio nakuja, Clara. You don't care.
Atatupatia, atatupatia, bora tufike pale mahali.
Nitajipeleka.
Nitajipeleka. I don't care. I don't mind.
Ya, unajipeleka. Utajipeleka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ile mtaingia katika mahusiano, katika ndoa, utakuwa unajipeleka.
Ashazoea wajipeleka.
Umemfundisha. Umemfundisha. So hizo unaona venye ziko subtle, subtle, subtle. Ama mtu ambaye mumeanza kudate ama mna date, hamjaoana bado. Alafu uko kwa simu unaongea and unapata mtu anakuwa very irritated, mwanaume anakuwa irritated. Nani huyo ulikuwa unaongea naye kwa simu? Like, ah, nilikuwa naongea na beshte yangu Clara. Mbona mmeongea muda mrefu?
Ni rafiki yangu Clara, like inakuwa paka ni issue, alafu nawambia, "Ah, it's nothing," and then you don't deal with it.
Si labda pengine ile ni upendo, like this guy loves me, ndio maana he cares. Kwa hivyo yes,
Such that sasa hataki uongee na watu.
No, lazima ajue ulikuwa unaongea na nani, kulikuwa kuna, yani anifatilizie. Sinaona huo ni upendo jamani.
Kwa watu wengine wameona ni upendo, lakini huyo ni mtu ambaye tayari amekuonyesha kuwa I want to control you. I want to know everything about you and the things that I want ndio hizo ufanye. Zile zingine ambazo wewe unafanya ambazo mimi sizitaki zitaniannoy, na zikiniannoy kumaanisha kutakuwa kuna issue.
Na nikuulize, hizi red flags ambazo labda pengine tunaziona na tunaziignore ni kama zipi? Like tujaribu kutuelimisha kidogo, utueleze hii mifano ya red flags, maana wengine tunaziona na labda hatujajua kama ndio red flags na tupo pale pale kwa yale mahusiano kwa sababu hatujui kama hizo ndizo red flags.
Control. Ya kwanza kubwa kabisa ni control. Mwanamume ambaye anataka kukucontrol ama mwanamke ambaye anataka kukucontrol katika mahusiano ya kimapenzi, hiyo ni very very big red flag.
Hiyo si upendo.
Si upendo. Upendo hauna nini control. Upendo kama unapenda mtu, unajua unapenda mtu mzima, huyu si mtoto. Unapenda mtu mzima ambaye is responsible for their own self kwanza as an individual. You respect that. And then kumbuka kuna issue ya boundaries, personal space, personal boundary. You can't control the other person. You can't force the other person afanye mambo yale wewe ambayo ndo unataka. So control is a big one. Ya pili ambayo ni kubwa pia ni criticism. Clara, mwanaume ambaye anakukriticize kwa kila kitu ambacho unafanya ama hata kama ni kidogo tu, na hizi ndio zile huwa ukianza kudate na mtu utaona, like for example, unapata maybe you're doing your own project, tuseme kama hii podcast, venye tuko hapa tunaonekana and definitely we have a vision, podcast yetu sita grow, but then upate mpenzi wako hafurahii ama mpenzi wangu hafurahii, ama saa zile ana watch ana criticize, "Oh, mbona ulikuwa hivi? Mbona hukusema hivi? Mbona ukasema hivi? Kwa nini uta..." All those criticism. So upande wa dating utaona mtu anaanza kukucriticize kidogo and then una ignore kidogo, unafikiria like, "Oh, huyu ni buddy wangu, huwa anani challenge." It's not challenge. You have to differentiate between someone challenging you and someone criticizing you, kwa sababu wakati mtu anakukriticize hawaoni jambo lolote zuri ambalo umefanya. So criticism is another big one. The third one is contempt. Contempt, sijui nitajaribu kuisema Kiswahili, lakini ile hali ya kuwa mtu amekuzira, mtu amesinywa na wewe.
Mko pamoja pale lakini hata story na wewe hana.
Anadharau, yani hata akikuona na kuona kama you are disgusting, mpaka yani umemsinya wewe, amesinywa na wewe. Mtu kama huyo akikuonyesha through facial expression, saa zingine unaongea na mtu, saa zingine ni matamshi yale ambayo anatumia, saa zingine ni action zile ambazo anatumia. Contempt is a big one pia. Wakati mtu anakuonyesha hiyo contempt, kuwa amekuzira, amekudharau, amekushukisha hadhi yako sana, that's, kimbia.
Na nikuulize, labda pengine tofauti hizi, okay, kuna tabia za mtu tayari, maanake kama yale ambayo ulikuwa unaieleza, kuna wale watu labda pengine hiyo tayari ni tabia yao, na kuna utofauti gani wa tabia ya mtu ambaye labda pengine ina kasoro na red flags?
Mtu tayari ana kasoro, ndio maana na hiyo red flags.
Kwa hivyo hiyo ni kama kitu kimoja.
Na hiyo ndio tabia yake, ni kitu kimoja, huwezi separate, kwa sababu mbona uwe mtu ambao unataka kucontrol watu? Kumaanisha kuna area fulani za maisha yako ambayo hauna control of.
Na sasa because hautaki kudeal na hiyo mambo yako ya maisha ambayo huwezi control, unaona saa zile utacontrol huyu mpenzi wako, utapata some level of furaha, some levels of kuwa wewe ni mtu wa maana, kuwa waweza kalia mtu, some level of kujisikia ile na ukuwe na ego. Mtu yoyote ambaye anataka kucontrol mtu huwa ni sababu yeye mwenyewe huwa hawezi jicontrol. Mtu yoyote ambaye ako ana criticize mtu mwingine ni mtu ambaye yeye mwenyewe huwa anajicriticize, huwa amejilimit, haoni kuwa anaweza achieve anything beyond a specific thing. So wakati wewe mpenzi wako unaenda una go beyond what he's expecting you to be hapo lower mahali amekuweka, ndio maana mtu anakucriticize. Na watu ambao wana criticize watu wengine ama wako na hiyo contempt ama the control, Clara, hapo ndio huwa unapata couples ambao wako na jealousy. Unashangaa hawa ni wapenzi, lakini mmoja ana wivu ule mbaya sana na mwenzake, wivu mpaka unavuka unakuwa ile inaitwa envy.
Unapitiliza.
Unapitiliza kwa sababu envy, na hii jina watu huwa wanaitumia ovyo ovyo, lakini hawajui maana yake. Ukienda Google uangalie envy yamaanisha nini, ni kuwa ile kitu uko nayo mimi nafikiri na nahisi I have a strong feeling kuwa you don't deserve it, I'm the one who deserves it. So unapata watu ni wapenzi kivipi, alafu una envy mwenzako? So kumaanisha hakukuwa na penzi kutoka mwanzo, kumaanisha wewe probably tukirudi back to history, ukiwa utotoni ulinyimwa mambo mengi sana, ulinyimwa mambo mengi, alafu wenzako walikuwa wanapewa vile vitu ambao walikuwa wanahitaji, wanataka, labda walikuwa provided for vizuri, labda walipata attention vizuri, labda walikuwa wanasifiwa vizuri, wewe huku unapata. So ulizoea kutopata mpaka ukakuwa envious wa wale ambao wamepata, Na unavuta haya mambo yako yote unayaleta kwa mahusiano yako ya kimapenzi.
Wanapata. Sawa, umeongelelea kuhusiana na wivu na kuenvy mwenzako. Wacha turudi hapa kwenye wivu. Huu wivu, mwenzako akiwa na wivu na wewe, hiyo huwa ni red flag ama ni mapenzi? Kwa sababu mimi ni huwa naona pengine mtu akiwa na wivu na mimi basi ananipenda, ndio maana anaona wivu ati.
Kuna wivu mara tofauti ile, kuna ule wivu wa hiki ni changu, sitaki kushare na mtu. Kwa mfano, nakupenda wewe Clara na sitaki kushare wewe na mtu mwingine, huo wivu. So nikikuona kuwa ile attention ambayo tumecommit to each other kupatiana unaipatia mtu mwingine, nasikia wivu, nasikia vibaya. That's kawaida na yafaa kuwa, by the way. So wakati hakuna pia wivu hiyo kiasi ambayo nimesema, pia nayo ni red flag.
Okay. So wivu,
Ngoja Clara, wivu ule ambao nilikuwa nasema ni red flag, ambao ni wivu mbaya, ni ule wivu wa kupitizia, ule unasema kuwa wewe hufai kuwa na hicho, mimi peke yake
Ile imefika kwa hiyo kiwango sasa.
Kwa ile mimi peke yake ndio nafaa kuwa na hiki, wewe hukifai, mimi ndo nakifaa. So huo ni huo wivu ambao umepitiliza mpaka umefika kwa envy. Lakini huu wivu ambao nasema ni wivu mzuri, ambao mahusiano yote ya kimapenzi yanafaa kuwa nayo, na yasipokuwa nayo kuwa ni red flag, ni ule wivu wa kile ambacho ni chako ni chako, mtu akijaribu kukikaribia, kukichukua, kukishika ama kukitumia, wasikia vibaya na utafanya ufanyalo lile kuliprotect. Yes.
Na sasa hivi ni wakati wa mitandao ya kijamii. Watu wengi wanaonyesha mapenzi yao kule kwa mitandao. Wengine yani, kuna wale wanaonyesha mapenzi kupitia mitandao ya kijamii. Je, labda katika hali kama ile kunaweza kuwa na red flags pia katika kuonyesha mapenzi kwa mitandao ya kijamii?
Ndiyo, kunaweza kuwa kwa sababu ni nini? Sababu ya wewe na mpenzi wako kushare mambo online ni nini? So sababu yenu ndio itaashiria kama ni red flag ama si red flag. Kama sababu yenu motive ni kucompete, Kuwa muonekane kuwa nyinyi ndo best couples in town.
Si ndio?
Yeah, trending couple.
We are doing good, Tunapendana.
Mnapenda, na huku ndani mnajua kuwa mambo ni kubaya.
The ground mambo ni tofauti.
Sijui kama umewatch hii nini, hii series ilikoko imetrend sana, The Polygamists.
Yes.
So kuna venye watu walikuwa wanaashiria mambo mengine katika hii filamu and mimi kiupande wangu kama a transformational coach that deals with childhood trauma and subconscious reprogramming, ilinifurahisha sana kwa sababu iliweka wazi mambo mengi ambao watu wengi sana katika mahusiano yao ya kimapenzi walipuuza. So kulikuwa kuna hii main couple walikuwa mpaka wakichukua video wanacheka, Clara wako salama, oh, Wana vizuri tu, alafu Kamera akipinduka akienda hivi wanateta, wanateta immediately, wanakosoana, wamekwazana, wana trigger.
Vizuri tu. Inapendeza.
Mtu mwingine akipita tayari wanarudi back. So if that is your life, that's a big red flag. Inaonyesha kuwa kuna mambo ambayo mnafaa kuprocess na mnaya ignore. But kama nyinyi wenyewe mko katika social media for the purposes of labda mnataka kugrow into content yenu ifike to a point kuwa you're earning to grow yourselves ama just to share your lifestyle, why not? If you know it's genuine, why not? But so sababu, motive ya wewe kufanya kupeleka mahusiano yenu ya kimapenzi online Ni nini?
Ni nini? Okay.
Yeah.
Nataka tugusie hizi green flags ambazo labda mtu ukiziona at least unajua kwamba hapa ni pazuri, na pengine watu ambapo wengine ambao wanaziignore na wanakosa watu wazuri kwa sababu wame zi ignore zile green flags. Lakini kabla tuingie kwa green flags, nataka tuongelelee hii red flags kwanza. Sasa kwa mfano mimi katika mahusiano yangu ni labda pengine nitajuaje zile red flags ambazo I'm supposed to be cautious with? Nitajuaje kwamba ah, hii hapa na hii ni red flag, hii ni red flag, hii ni red. How will I know?
Si zote hizo ambazo tumetaja, hizo red flags zote kwa sababu
Yes, umezitaja ndio, tumezitambua, labda pengine okay, umezitaja, lakini naona, kitu gani ambacho Kinanijulisha kwamba hii ni red flag, I stay away?
Oh, kitu gani ambacho kitakujulisha? Sasa uzuri wa kuwa mwanamke ni kuwa we are very intuitive. Intuition yetu ndio ile watu wanasema sixth sense. Clara, wakati kitu kiko off, immediately your body, your mind, kila kitu itaona like hapa kuna kitu iko off, sijui ni nini, siwezi sema kwa sasa, lakini kuna kitu kuhusu hii place ama kuna huyu mtu specific ambayo sijafurahia, na hapo wakati huo ume experience hivyo, that is the time for you to stop. That is the time for you to cut off. Huo ndo wakati wa wewe kujua kuwa hii ni red flag, keep away. Yes, wakati it's your mind, your body, venye huwa tunapenda kusema huku watu wa Mombasa kuwa damu hazisikizani. Damu yako ikikataa, imekataa.
Imekataa.
Ubaya ni huwa twakaa hapo tugundue nini, kwa nini damu imekataa. So by the time unagundua kwa nini damu imekataa, damage isha happen. Umepata heartbreak, umedhulumiwa, ama kitu kingine tu, kitu kita happen to confirm to you kuwa na uliifeel lakini uka ignore. So ni muhimu sana kama mwanamke kuwa in touch with your intuition. Intuition yako ndio itakusave from red flags. Yeah.
Right. Sasa let's come back to the green flags now. Ni labda pengine ni green flags gani ambazo tunaziona lakini tunaona hii, ah, hili ni jambo la kawaida ambao ni tunazipuuza na tunakosa kupata wale watu wazuri kwa sababu tumepuuza zile green flags ambazo tunaona, ah, this is just normal. Labda ni kama zipi zile?
Kwanza kusema kuweka wazi, to set a foundation. Green flags huwa zinakuja wakati mtu ame heal na wakati mtu ako whole, wakati mtu ako timamu. Nikisema mtu ako timamu ni kumaanisha kama ulikuwa kusha deal na all other previous relationship, exes wako wote ushadeal nazo, like umeforgive, ume let go, ume release yale yalikuwa anafaa kureleasiwa, uko chombo kipya.
Nafsi iko safi, uko tayari
Kustart afresh.
To start afresh. That's a good green flag. Hiyo ndio ya kwanza, the foundation. Green flag zingine ni wakati mtu ukiwa umekutana naye katika hayo maongezi, kwa sababu dating involves a lot of conversation. It involves a lot of meeting with each other. Inakupa amani. Hakuna ile mwili ina feel off ama damu zinakatana, unapata uko na amani, unapata kuna flow. Clara, unapata kuna ease, kuna wepesi ya venye vitu vina move. Si ile hali ya kuwa lazima ukumbushe mtu kuwa hukunipigia leo, mbona hajanipigia leo? Kuna ile anxiety like
Kwani hujui kama ni birthday yangu leo? It's my birthday week.
It's my birthday week. Mbona hajani wish? Ile unangojea mtu, like you're chasing. Thank you. Green flag nzuri wakati uko katika hiyo process ya kudate ama ya kudate ama uko katika mahusiano ya kimapenzi tayari, ni kuwa you are not chasing the man.
Mahusiano. Kuheal. Ya kudate,
Wewe kama mwanamke, the man is chasing you, you're the prey, yeye ni predator, yeye ndo anakufanya, anakufuata na kukufuatilia. Sio wewe una hiyo anxiety ya kufuatwa, mbona hufuatwi, mbona hufuatiliwi? Yeah. So that's a good green flag. Nyingine green flag ni hiyo nimesema, amani. Inakupatia amani. And then nyingine ambayo hii ni muhimu kabisa ni una ule uwezo na freedom ya kujiexpress venye wewe uko bila kuwa na wasiwasi kama huyu atanikubali. Kwa mfano, kama uko ni mtu lady, labda ulikuwa uko na watoto tayari, je, una feel uhuru wa kusema kuwa mimi ni mama ambaye nina watoto tayari? Kama kuna jambo lingine ambalo unaona like ni mambo ambayo hayakubaliki kwa haraka na watu wengi, ukilisema una feel huo uhuru wa kuwa unaweza ongea mambo, ujiexpose na ukubalike. That's a good green flag ya kuwa huyu mwenzako ako na ile maturity, ni mtu amekomaa, anaweza kukubali venye uko na ni mtu ambaye hatataka kukucontrol venye maisha yako yatakuwa. Yeah, so fuller expression of your own self ni key. That is key. That's a good green flag kama utakuwa na mtu ambaye ana respect hiyo na mtu wa kurespect boundaries zako wakati umesema like mimi ni mpaka hapa ndo mpaka, na mtu ana respect that, that's a good green flag. Yeah.
Umeongelelea swala la amani. Labda pengine wakati watu wengi huona mahali kwenye amani, labda pengine na utulivu kwamba hapo si pazuri, yani like hakuna mapenzi. Je, wewe hili unaweza kuliongelelea vipi? Unakuta mahali watu wako peaceful tu vizuri, wanaishi tu vizuri, wanaona ah, yule naye hakuna mapenzi pale, amekaliwa yule jamaa yule naye hakuna mapenzi. Na wenyewe labda wanaishi kwa amani, mtu na mkewe, lakini watu wanasema kwamba ah, yule jamaa amekaliwa bwana, amekaliwa na yule bibi yake, hakuna mapenzi pale.
Sababu hakuna vurugu. Wamezoea penzi ni penzi la vurugu.
Hapo sasa.
Ah, wale ambao wamezoea penzi la vurugu, sasa itabidi tuache waende kwa penzi ambalo la vurugu, lakini wakati mapenzi yako na amani, then it's a green flag. It's a green flag. Lakini wacha ni point out kitu fulani. Hii amani inakaaje? Kwa sababu wakati amani yenu ni amani, kwa sababu huwa mnapata nafasi ya kuweka huru mambo wazi kabisa, na mnakubaliana ile kutakuwa na conversation na kuna kule ambako tutatofautiana, lakini pia bado tutakubaliana kuwa ni sawa kutofautiana. Then amani ya hivyo ni sawa. Lakini kama ni ile amani ya kuwa wewe unakubali kila kitu ndio kuwe na amani, basi hiyo ni red flag. Hiyo itakuwa kwa imerudi upande ule mwingine wa red flag. Ati ile like huyu tukianza kufanya hii conversation tutamaliza kesho kutwa, ama itamtrigger mambo mengi, ama una feel kambe unatembea kwa eggshells.
Kwa hivyo wacha nitulie.
Eh, wacha nitulie tu kuwe na amani. I just want peace. Me, I don't want violence.
One piece.
I want peace. So hiyo peace hiyo ni red flag, kwa sababu peace ile tunasema ni hata wakati wa challenging conversations ama challenging situations, bado mko na ule ukomavu wa ku go through it na amani. So hiyo ndio amani ambayo ina green flag.
Okay. Na labda pengine katika huyu mtu ambaye ako na red flags huweza akabadilika, labda akawa mtu mzuri, like akawa na green flags instead of the red flags?
Mm, inawezekana.
How?
Mi wanasema hakuna mtu ambaye hawezi badilika, kwa sababu kama mimi mwenyewe nilibadilika, 'cause in the past nilikuwa mwanamke toxic. So unaweza kubadilika wakati una process yale mambo ambayo yanakufanya uwe ni mtu wa kuashiria red flag. Yes. Kwa sababu tuseme tuchukue red flag moja tu gani ambayo tunaweza itumia kama example. Kwa mfano, kama we ni mtu wa kushinda ukicriticize watu, wakati una process sababu ambazo zinakufanya wewe uwe ni mtu ambaye ana criticize watu, ukiprocess and then you stop criticizing people. You stop criticizing yourself, then unakuwa a better person such that mahusiano yako ya kimapenzi ukiyaingia, basi unakuwa ni mtu ambaye pia unapendeka. Unakuwa mtu ukipendwa pia unafurahia, na wewe unaweza kupenda kwa dhati na kwa ukweli. Yeah.
Na labda kuna time ya ku walk out mahali kuna hizo red flags ama what's the right time to walk out? Umesema kwa itafikia wakati you just have to walk out. Na kwa sababu ya ile kungoja kwamba labda pengine mtu atabadilika, atakuwa vizuri, saa zingine hushindikana. Je, what's the time that you feel like, no, here I need to walk out?
Timing, huwa sipendi kuwa mtu wa haraka wa kuambia mtu hii ni time ya wewe ku walk out. Kwa sababu kila binadamu, kila mahusiano ya kimapenzi yako na uzito wa kiaina mbalimbali, lakini ile ambayo nitatilia mkazo ni kwa upande wa wanawake, ikifika wakati wa ku walk out, your intuition will let you know. Like imefika, ni muda na wakati imefika. Lakini yale mambo ambayo utakuwa unapitia ambayo yanafaa kukufanya wewe ujiite mkutano, Clara, ndio uweze kujichagua wewe mwenyewe, ni hayo mambo tumesema, wakati uko katika mahusiano ya kimapenzi ambao wewe unakontroliwa, wewe unakuwa criticized, wewe unakuwa mtu ambaye amekuzira kabisa, ama uko na mtu ambaye anakudharau. Mwanzo wakati mtu ni mpenzi wako na anakutukana, hiyo ni jambo ambalo linafaa kuchukuliwa kwa uzito sana. Mtu ambaye anaweza verbally kukutukana, mtu ambaye anaweza kuchukua mkono wake akakuchapa, mtu ambaye anaweza kukuacha katika umati ama circle fulani, kama ni familia, kama ni marafiki, wakakuattack bila kukuprotect. Hayo ni mambo ambayo unafaa kujikalisha chini kama mwanamke, ama mtu ambaye anakumanipulate. Kuna wale watu ambao akifanya kosa atageuza meza in a way, story itabadilishwa iwe ni wewe Clara ulifanya Kosa.
Ndio mwenye makosa. Mpaka unaomba msamaha na kosa si lako.
Bas, unajipata umeomba msamaha na si wewe umefanya makosa. Mtu ako na hizo skills. Mambo kama hayo ndio hayo mambo ambao unafaa kujiita mkutano, ujichague wewe kwanza. So when you will do that and how you will do that now, your intuition will guide you.
Okay. Na kuna yule ambaye anatuangalia sasa hivi ama anatutazama, amechanganyikiwa na haya mapenzi, hajui yafanyeje, hajui ya walk out, hajui aendelee kubaki pale, hajui hii ni green flag, hajui, yani amechanganyikiwa. Your advice to that person as we wind up.
Wakati umechanganyikiwa, ni vizuri kujiita mkutano, ujiulize kwa undani, unataka nini, na haya maisha tofauti mengine, kwa nini unayataka? Kwa sababu hapa tunatafuta motisha, kwa sababu wakati hauna motisha, Clara, utabaki ukiwa bado umechanganyikiwa.
True.
So tutafuta ni jambo gani ambalo litakupatia motisha ya wewe kufanya Actions ambazo zitakusaidia. So yale mambo ambayo utaona wewe una prefer, mahusiano yako una prefer yawe vipi, una prefer huyu mume wako awe akikutreat vipi, una prefer kuwa ukiwa na sauti yako katika hii mahusiano ya kimapenzi vipi. The more utaifikiria hivyo and the more you process it, the more utapata ile picha ya kuwa mimi mahusiano yangu ya kimapenzi ningependa yawe yakiwa hivi, wakati mapenzi mahusiano yako uko nao clear yanafaa kuwa hivi. So kila siku, kila siku una commit kufanya jambo moja ama mambo mawili ambayo yatakukaribisha wewe kupata yale mahusiano ambayo unataka. Na kulingana na hali ile huko, kuna wengine itakubidi you seek third help, nini, third party help, especially kwa wale wanawake ambao wako wanapata violence, gender based violence, ama ile wengine ambao ni control yao wamekuwa controlled ile so much, Clara, mpaka huwezi enda mahali mpaka mume wako ajue, huwezi kuwa na marafiki, kwa sababu kuna watu ambao wako hivyo. Unapata mume wako anakwambia, "Mimi sitaki uwe na marafiki aina yoyote wakati wowote. Ukitaka kwenda mahali niambie, mimi nitakupeleka. Ukitaka kufanya kitu niambie, yani mimi nitakuwa ndo I'll be there for you."
I'll be there.
So hiyo control ya kiasi hicho ni tofauti tofauti. Itabidi useek third party. You seek third party on how to do to get help.
Alright.
Yeah.
Asante sana, Sera Favor. Bila shaka huyu ni Sera Favor, mchanganuzi wa maswala haya ya kimaisha, sana sana maswala ya kimapenzi. Labda kuna yule ambaye anatutazama sasa hivi, Sera, na angetaka labda kupata huduma za kwako, atake kupata ushauri zaidi, anaweza kukupata vipi?
Namba yangu ya simu wataweka hapo kwa screen yetu. You can call, you can reach out and then tuone venye tutakusaidia. Hii wiki ilipita kuna wamama aina fulani, wakati tulikuwa na hii series ambayo iliendelea, wanawake wengi waliweza kujitokeza kusema kuwa napitia hiki na hiki katika mahusiano yangu ya kimapenzi, na tunao wanawake ambao nimeanza kutembea na wao kuona venye tutaweza kuwasaidia, na venye wanafanya kazi yangu ni tutadeal na history yako, your childhood life, the way ilikuwa, alafu tutaona ni mambo gani ambayo ulipitia ambayo yanafanya wewe uweze kupitia mahusiano ya kimapenzi sahihi ambayo yako na struggle, yako na limitation, ni mahusiano ambayo wewe huprefer. So we are able to deal with that and then we do a lot of womb work, womb healing. Hapo tuna deal na a lot of forgiveness. Tuko na wamama wengi, Clara, tuko na wamama warembo huku barabarani wenye wanafanya Wanafanya kazi nzuri nzuri, makazi, wako na ideas nzuri, lakini wamebeba chuki, wamebeba bitterness, na sio kwa sababu wao ni wabaya, ni sababu ya yale mambo ambao wamepitia.
Wanapitia.
Wamepitia mambo mengi mpaka wanashangaa sasa life ni nini? Ndio unapata mtu anakimbia katika career, anajificha katika career ama anajificha kwa mambo mengine ambayo hayamfaidi. So the moment tunafanya womb healing, unapata mtu anaweza kurelease the bitterness. You are able to forgive people ambao wamekuhurt, unaweza kujiforgive wewe mwenyewe and then you become a better woman.
Asante sana, Sera Favor, kama ulivyomsikia hapo, na tutakuwa na mazungumzo mengine juma lijalo, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini iwapo kuna topic ambayo unataka tuweze kuizungumzia, unaweza kutuachia hapo kwa comment section, tutakuwa tunaangalia ili tukaweze kuijadili kwa pamoja. Lakini kabla niweze kupondoka hapa ama kabla niweze kutamatisha, siwezi sahau wadhamini wetu Nature's Orchard, kahawa thungu yenye uhalisia kabisa. Bila shaka kahawa hii ukipata utakuja hapo uweze comment uniambie, "Clara, ulisema ukweli, ni kahawa yenye uhalisia kabisa." Na pia vilevile Kaya Digital. Kaya Digital ni wenye kutuwezesha podcast hii kuja kwako mtazamaji wetu. Kaya Digital wako na services kama vile photography, videography, wanacover maharusi, functions mbalimbali. Kwa hivyo ukihitaji huduma za pia vile nambari ziko katika screen ya kwako utaweza kuzipata. Diani Beach Park, mahala ambapo wametupatia mandhari haya, mahala pazuri, nyumba safi, very spacious, karibu na barabara, karibu na beach, 3 minutes tu kwa bahari, unafika baharini tayari. Pia ni karibu na airport ya Ukunda pale. Kwa hivyo usafiri uko sorted kabisa, mahali tulivu, mandhari safi, Kuna swimming pool na mambo mengi tu ambayo utafurahia mahala hapa. Mimi naitwa Clara Rongoma, tutakuwa tunapatana juma lijalo kwa mazungumzo mengine, lakini kwa sasa kwa heri.